Yusufu alikuwa na nyota ya kuwa kiongozi, waziri mkuu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 kuendelea mbele, tunaona huyu mtu alikuwa na nyota ya kuwa kiongozi, si ya mambo ya Mungu, ya kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unielewe hapo, maana kuna pointi nitakuelezea. Alikuwa na nyota ya uongozi. Nyota ya uongozi alikuwa nayo, na ile nyota ya uongozi ambayo alikuwa nayo ilianza kujidhihirisha kwa ndoto zake. Ndoto zake anaota miganda ya wenzake wote imemuinamia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiongea watu wakakwazika, familia yake, ndugu zake wakakwazika, maana ndoto zake zilikuwa zinamaanisha nyota alionayo. Ndio maana hata leo mtu hawezi kuwa mhubiri kama hajawahi ota kuhubiri. Mpaka ataota akihubiri, ndoto zitamwambia wewe ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu alikuwa na nyota ya uongozi. Sikia, mbali na kwamba alikuwa na nyota ya uongozi, ile nyota ya uongozi ili iweze kufikia kwenye malengo yake ya uongozi, kuna kitu alikipewa ambacho kilikuwa kitamsaidia kufika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikueleze ni kitu gani? Mbali na kwamba alikuwa na nyota ya uongozi, kuna kitu alikipewa ambacho kilikuwa ni kama defense ya kumsaidia yeye aweze kuenenda huko, kujikinga ili aweze kufikia kwenye nyota yake. Alipewa roho ya kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii nyota aliitaja, alipoitaja hizi ndoto zake, ndugu zake wakamchukia, wakampeleka, wakamuuza. Walipomuuza wakamsingizia kwamba amekufa. Kwa hivyo mpendwa, jambo la kwanza ujue mwenye nyota utasingiziwa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasemwa na mengi, utasukumwa na kusukwasukwa. Hata watu wengine watasema huna Mungu. Kwa sababu gani? Kinachopigwa ni hiyo nyota iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alisukwasukwa mpaka akasingiziwa amekufa na kwa kuliwa na mnyama. Mzazi wake akaomboleza kwa siku 3 hakula, hana raha. Watu wakachinja mnyama, wakapanguza ile vazi lake, wakampelekea babake Yakobo, mtoto wako amekufa. Akapelekwa kule, alipofika kule nako pia mambo mengine akaenda akachangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejaliwa tena Mwenyezi Mungu kuzaliwa mzuri. Pepo la uasherati likamwinukia kwa Potifa, kataka kulala na yeye, akakataa kwa sababu ya kumheshimu Mungu wake, akatupwa gerezani. Si akasingiziwa amerepu, akatupwa gerezani. Nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatupwa kule gerezani. Sikiza ile kitu ambacho alipewa ili mfikisha kwenye nyota yake. Mfalme akaota ndoto kule. Alipoota ndoto, watu wakaitwa, akili zimeganda, hawapati tafsiri ya ndoto. Wakajua kuna kijana anaitwa Yusufu, akaja akatafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kutafsiri ndoto. Kwa hivyo hii ni dhahiri kutuonyesha kwamba kila mwenye nyota kuna kitu alikipewa ili ambacho kinamsaidia kufikia kule kwenye malengo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu alipewa nyota, aidha ni mbili, ni zaidi ya moja. Maana unapewa moja ambayo unazaliwa nayo na kuna nyingine unapewa kama ya kukusukuma ufikie kule mahali kwenye utafikia kwa nyota yako.
Amen.
Nitakuonyesha kwenye maandiko. Wa kwanza ni huyu Yusufu. Alipofungwa kwenye gereza, kuna jambo lilitendeka huko, na yeye akawa na ule uwezo wa kutafsiri ndoto, kwa mfanya akatolewa gerezani akaenda kule mpaka mwisho akafikia wapi? Kwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu aliyepewa nyota kuna kitu alikipewa ambacho kinasimama kama kumkinga. Mwingine ni Daudi, wacha nikupe ile alafu ndo niende kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na nyota ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa na nyota ya ufalme, kuna kitu alikuwa hawezi kufikia kule kwa mfalme. Aliangukia kwa Sauli. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoangukia kwa Sauli ilikuwa ni kuuliwa mbele. Sauli alikuwa anamuwinda Daudi kumuua. Kile kitu kilichofanyika pale ni kwamba Daudi ilibidi atunukwe na Nathaniel. Nathaniel ndiye alitumika kama kumdefend Daudi aweze kufikia kwenye nyota yake. Akampenda na akawa anampatia siri, wewe kumepangwa kuuliwa kule, kesho usishike nje hii, shika nje ya kwenda huko. Akamkwepesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu aliyepewa nyota alipewa kitu cha kumsaidia aweze kufikia kwenye nyota yake.
Amen.
Chunguza ni kitu gani ulichokipewa, maana una nyota na una kitu ulikipewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.